Cha kwanza tulichokaa tukaona tuanze nacho ilikuwa ni kujenga umoja na mshikamano ndani ya kata yetu, kwa sababu hakuna maendeleo yatakayoweza kufanyika kama mko wa moja. Kwa kweli katika hilo tulifanya kwa uadilifu, uaminifu na juhudi kubwa sana. Lakini kipaumbele cha pili, Mheshimiwa mgeni rasmi, ilikuwa ni elimu. Cha tatu ilikuwa ni afya. Nne ni kilimo. Tano ni uwezeshaji kiuchumi wa wananchi. Sita ilikuwa ni miundombinu. Saba ilikuwa ni maji safi na salama. Mheshimiwa mgeni rasmi, nianze na kipaumbele namba 2 na naanza nilitekeleza. Wakati tunaingia madarakani tulikuwa na changamoto za shule za msingi kwenye kata yetu. Tulikuwa na shule moja tu ya King'ombe, lakini shule hii ilikuwa ni shule kongwe iliyojengwa mwaka 1984. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi kata yetu ina mitaa 13. Kwa hiyo tukalazimika kuanzisha shule nyingine mpya mbili. Pale Mkuyuni tumeanzisha madarasa 5 na pale King'ombe tukaongeza madarasa 2, jumla 7 yenye thamani ya shilingi milioni 180. Lakini pale King'ombe shule ya msingi kulikuwa hakuna matundu ya vyoo, tukajenga matundu ya vyoo 16 yenye thamani ya shilingi milioni 18. Mheshimiwa mgeni rasmi, pale Kisiwani hakukuwa na shule ya msingi. Mpaka namaliza muda wangu nimeacha fedha kwenye akaunti na shule inaendelea yenye thamani ya shilingi milioni 329,500,000. Kwa mwakani watoto wetu wa Kisiwani wote mitaa mitano hawatakwenda King'ombe, hawatakuja Chanjo, wala hawatakwenda Katandala, watasoma shule mpya. Tunajenga madarasa 9 na matundu ya vyoo 16 na jengo la utawala na kazi inaendelea. Mheshimiwa rasmi, kipaumbele cha pili ilikuwa ni afya. Mheshimiwa rasmi, kata yetu ni kubwa, tukaona walau kule King'ombe tuboreshe ile zahanati yetu. Mpaka naondoka madarakani tumeacha shilingi milioni 333 ili kujenga pale, kuongeza majengo pamoja na nyumba ya daktari. Lakini pia Mheshimiwa mgeni rasmi, tumepanga kituo kile zahanati kuibadilisha iwe ni kituo cha afya ili wananchi wetu waendelee kutibiwa pale. Mheshimiwa rasmi, nakushukuru sana. Lakini katika elimu hiyo hiyo, wale watoto wetu wanaosoma shule ya sekondari ya Chanji kulikuwa na uhaba wa madarasa na matundu ya vyoo. Ninapozungumza hapa, miaka 5 iliyopita tumejenga madarasa mapya 16 pamoja na kukarabati madarasa 3 mapya, lakini na kujenga matundu ya vyoo yako pale mapya 10. Mheshimiwa rasmi, jumla yake thamani ya madarasa hayo Mheshimiwa rasmi ni shilingi milioni 345,900,000. Mheshimiwa rasmi, swala la kilimo tumejitahidi sana sana. Tulikuwa tuna afisa ugani, hatuna afisa kilimo, lakini mpaka naondoka madarakani tumeacha afisa kilimo yuko pale na anavitendea kazi pikipiki na mambo yanakwenda vizuri. Mheshimiwa rasmi, jambo lingine ni uwezeshaji wananchi kiuchumi. Mpaka naondoka madarakani tumewezesha, tumekopesha vikundi vya wakina mama 8, vya vijana 2, cha walemavu 4 vyenye thamani ya shilingi milioni 36. Mheshimiwa, kwa kweli wakati huo hakukuwa na watu walikuwa wamekopesha fedha za aina yoyote. Miundombinu, Mheshimiwa mgeni rasmi, miundombinu kata ya Msua hakuna mtu aliyekuwa anaijua. Ndugu zangu wananchi, kwa ndani ya miaka 5 barabara za vumbi tulizofungua na kuzikarabati ni zaidi ya mita 6,000 pamoja na kujenga barabara moja ya lami kutoka Ndua shule ya msingi mpaka Mkuyuni na kutoka hapa Jonikera mpaka Pempura yenye jumla ya kilomita 3, thamani yake ni shilingi bilioni 4 na milioni 900. Nani kama Mama Samia? Ndugu zangu, tunafanya mambo mengi sana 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 sana, mengi mno. Kutoka na nikieleza yote nitapoteza muda wenu. Sasa naomba nizungumze changamoto ambazo zimebaki chache na yale tutakayofanya ndani ya miaka 5 ijayo. Changamoto tulizobaki nazo zinazotusumbua kwenye kata yetu, naomba nizieleze hapa. Changamoto ya kwanza, bado tunakabiliwa na vivuko kwenye baadhi ya maeneo yetu. Wakati tunaingia madarakani kulikuwa na vivuko 6, lakini mpaka sasa tumeshajenga vivuko 3. Pale Kiswa tumejenga kimoja, mtaa wa Nyanya kimoja, na Kichangani tumejenga kimoja, na pale Mkuyuni tuliacha mifuko ya simenti zaidi ya mifuko 30 ili waweze kujenga kivuko pale. Lakini vilivyobaki Kimebaki cha Mkuyuni kimoja, King'ombe kimoja, Kichangani kimoja na mtaa wa Kisiwani kimoja. Naomba niwaahidi ndugu zangu wananchi, kwa miaka 5 ijayo mkituamini, ndugu zangu, ndani ya siku 90 zijazo hata mimi mwenyewe nitajitoa kuhakikisha vivuko hivi tunavijenga, wananchi hizi kero tunaziondoa. Lakini changamoto ya pili, kuna korongo la kutoka hapa John Kyela kwenda King'ombe. Hili linashughulikiwa na serikali yetu. Lakini changamoto ya nne ni mgogoro ambao mpaka leo serikali yetu inautatua na bado hujapata ufumbuzi. Ni mgogoro wa shamba la Shangilia juu ya wananchi wa King'ombe. Tumelisemea sana na bado tutalisema sana mpaka kieleweke. Changamoto ya nne ni bei ya pembejeo kuwa kubwa kutokana na changamoto kama mkoa wetu wa Rukwa pamoja na kata ya Msua. Sisi zao letu la biashara kubwa ni kilimo. Wote endelee kupigia kelele kumshauri mheshimiwa mbunge na wengine walau hii pembejeo endelee kupungua bei. Lakini mdororo wa bei ya mazao, ndugu zangu wananchi, mnajua sasa hivi mazao yetu bei gunia ni shilingi 45,000. Lakini changamoto ya tano ni kujaa kwa maji ya mtaa wa Chemchemu. Hii nayo tuhangaika nalo. Changamoto ya sita ya mwisho nitaendelea kufungua na kukarabati barabara zetu zilizopo kwenye maeneo, barabara hasa ya John Kyela hii kutoka hapa John Kyela kwenda King'ombe na Kisiwani kwenda King'ombe. Hiyo ni changamoto sana. Na jana nilikuwepo hapa, mama mmoja kwa ananifurahisha anasema, mheshimiwa diwani mtarajiwa, ukiwa na ujauzito King'ombe, ukiwa unapelekwa huku kituo cha afya Mazwi, ukifika hapa darajani unaweza ukajifungua kabla uchungu haujafika. Ile mitikisiko. Ninaomba hilo nimelipokea. Ndugu zangu, sasa naomba nisome mpango wa kazi wa miaka 5 ijayo. Nini tutafanya miaka 5 ijayo? Tutakachokifanya ndani ya miaka 5, cha kwanza tutaongeza ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa pale shule ya sekondari ya Chanji yenye thamani ya shilingi milioni 50. Lakini jambo la pili, tutajenga ujenzi wa vyoo, matundu ya vyoo 14 katika shule ya sekondari ya Chanji yenye thamani ya shilingi milioni 28. Lakini cha tatu ni ujenzi wa majengo la utawala pale sekondari ya Chanji yenye thamani ya shilingi milioni 150. Lakini la nne, tutawezesha ujenzi wa uzio wa sekondari ya Chanji. Kama mnavyojua ile sekondari ya Chanji watoto wetu wanapokuwa hawana usalama, ikifika saa 4 wengine wanatoroka, wengine kutoka zaka zaka. Kwa hiyo tunakwenda kujenga ukuta wa kuzungushia shule wenye thamani ya shilingi milioni 100. Lakini ya tano, tunakwenda kuwezesha mpango wa elimu bila malipo wenye thamani ya shilingi milioni 335. Lakini ya sita, tunakwenda kuongeza matundu ya vyoo 20 shule ya msingi Mkuyuni yenye thamani ya shilingi milioni 40. Lakini la saba, tunaenda kuanzisha ujenzi wa vyumba 19 vya madarasa shule ya msingi Mkuyuni vyenye thamani ya shilingi milioni 475. Lakini la nane, tunakwenda kununua madawati 357 shule ya msingi King'ombe. Lakini la tisa, tunakwenda kuanzisha ujenzi wa ofisi ya mtendaji mpya. Hatuwezi kuwa na kata nzuri alafu wananchi wetu wanahudumiwa kwenye ofisi ya mabati. Ofisi hii inagharimu shilingi milioni 100. Lakini 10, tunakwenda kuanzisha na utoaji wa elimu ya ujasiriamali kwa maana ya vikundi vya wakina mama, vijana na walemavu. Lakini pia tunakwenda kutoa mikopo ya 10% kwa vikundi 10 kwa yenye thamani ya shilingi milioni 66,362,000 kwa wakina mama, vijana na walemavu. Mwisho tunakwenda kuanzisha upandaji miti 394,000 yenye thamani ya shilingi milioni 3,500,000. Ndugu zangu wananchi, naomba niseme neno moja tu, roho yangu iweze kupona. Haya ni yale ambayo tumesema tutayafanya, lakini nitajitahidi kadri ya uwezo wangu kwenda kushirikiana na nyinyi kufanya yale yanayowezekana kutoka mfukoni mwangu. Mojawapo, juzi nilikuwa pale msibani, nikaona wakina mama wanachangisha 2,000 ili waweze kununua vyombo vya kupikia kwenye shughuli za mitaa yao. Ninaomba niwaombe wenye viti wangu, mimi nimeshatenga budget, nitaka toka mwaka jana, bahati mbaya nikachelewa kidogo kumaliza udiwani. Endapo mtanichagua nikishaapishwa kuwa diwani, mitaa yote nitanunua sufuria, sahani, vikombe, msiwasumbue kina mama hawa. Kama mnatoza Naomba nikishaapishwa vyombo vyote vya msiba, sherehe, nitanunua mitaa yote 13 kuwasaidia kina mama hawa. Baada ya kusema hayo, ninaomba ndugu zangu, tarehe 29 mwezi wa 10 mjitokeze kwa wingi mweze kupigia kura Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini ndugu zangu wananchi, mnamjua kaka yetu Aisha Rufani Hilali, naomba mpe kura nyingi za ndio. Lakini la mwisho, msinisahau mimi kijana wenu Juma Thomas Mnanka, mjitokeze kwa wingi, wakina mama, wakina baba, vijana, wenye vyama vyote, wananchi wote, wazee wetu, ninaomba mtuamini, mtushike mkono. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu abariki.
DJ Snura.
Alo CCM oye! Wachepa huyo. Na mimi nimuulize kama Jenifa alivyomuuliza baba yake kwamba unaweza, na mimi nauliza anaweza? CCM oye! Na mimi niendelee kuomba kura za Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan na Mheshimiwa mbunge Aeshi Hilaly pamoja na Mheshimiwa Diwani Juma Thomas Mnanka. Watakuwa tupate maendeleo. Tunaomba matakwa hawa watu watatu. Watu watatu, mapiga matatu. Samia Suluhu Hassan, Aeshi Hilaly na Juma Thomas Mnanka. CCM oye! Tarehe 29 ni kutiki kwa rais, ni kutiki kwa mbunge, ni kutiki kwa mheshimiwa diwani. Usipende kutiki sehemu ambapo hata ilani ya uchaguzi hawana. Yaani hawana kitu chochote, wenyewe wanaomba tu wawe viongozi, lakini hawana mipango mikakati ya kuwatumikia wananchi wao. Maendeleo yanaletwa na Chama cha Mapinduzi. Maendeleo yanaletwa na Chama cha Mapinduzi, na ndio maana Chama cha Mapinduzi kimewasimamisha wagombea wenye sifa na wenye maadili, wanaowapenda watu. Mnanka oye! Kununuliwa vyombo kila mtaa oye! Hili linatoka kwa mwenyewe Thomas Mnanka. Asante sana.